E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaendelea mitandaoni design kama ni vijembe kutoka kwa msanii mkubwa wa Bongo Flava ambaye ni Diamond kwenda kwa msanii mdogo wa Bongo Flava ambaye ni Harmonize. Sasa nimesema Harmonize ni mdogo kwa sababu hapa nimechukua au nimekompea kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Kwa hiyo msije mkasema kwamba Harmonize ni msanii mdogo. No, ni msanii mdogo kwa Diamond, au sio? Maybe kwa hapo baadaye atakuja amfikie kiwango chake, lakini kwa sasa hivi Harmonize ni mdogo kwa Diamond. So msanii mkubwa wa Bongo Flava ambaye ni Diamond katuma salamu za vijembe kwenda kwa Harmonize ambaye ni msanii mdogo. Sasa leo tunajua kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa ya huyu nani, kiongozi wa pale WCB ambaye ni Sallam SK. Huyu ni manager wa Diamond ambaye aliugua corona, lakini kwa sasa hivi kashapona, au sio? Sasa leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Kwa Kiingereza tunasema ni birthday. Sasa nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond nikakuta kamposti na amemtakia heri ya kuzaliwa, lakini maneno ambayo kaambatanisha hapa ndo yameleta gumzo mitandaoni. Unajua, hawa jamaa Diamond pamoja na Harmonize design kama inasemekana kwamba hawapo katika beef, au sio? Lakini haya maneno ambayo wanayasukasuka kila siku manake ndo anafanya mpaka watu waamini kwamba inawezekana kweli wapo katika bifu. Wenyewe wanasema kwamba bwana, sisi tuko fresh, lakini mashabiki ndo wanataka kutuweka katika bifu, lakini sisi tuko fresh. Lakini hata wao pia inafikia time wanashindwa kujificha, wanaamua kuweka mambo hadharani, au sio? Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Diamond bwana katuma salamu za vijembe kwa Harmonize. Sasa akaweza kuandika hivi, kamposti kwanza Sallam SK akiwa na yeye kama ambavyo unaona hapo, na kuandika kwamba tofauti yetu na wao ni kwamba sisi tunafanya vitu kwa mapenzi. Sisi tunafanya vitu kwa mapenzi kwa sababu tumezaliwa kufanya. Tofauti yetu na wao ni kwamba sisi tunafanya vitu kwa mapenzi na tumezaliwa kufanya, lakini wao wanafanya ili kuaminisha watu kwamba wanaweza. Anasema kwamba mwisho wa siku wanaishia kukosa. Anasema kwamba kwa sababu ya kukopi na kupesti, au sio? Ya, anasema kwamba tofauti yao na sisi ni kwamba sisi tunafanya vitu kwa mapenzi na kwa sababu tumezaliwa kufanya, lakini wao wanafanya ili kuaminisha watu, au sio? Mwisho wa siku wanaishia kukosa kwa sababu ya kukopi na kupesti. Sasa kama tunavyojua kwamba mtu ambaye waga anakopi na kupesti ni Harmonize. Yaani toka ameingia katika record label ya WCB alionekana kukopi staili zote za Diamond na kuimba, kucheza, mapozi tofauti tofauti, miondoko, nini, style, yani kila kitu, au sio? Yani kila kitu alilisi au alikopi kwa Diamond. Lakini pia baada ya kutoka katika record label ya WCB, sasa hivi Harmonize anaonekana anakopi sana style ya West Africa, anakopi sana style ya Nigeria. Na ukiangalia sana pigo ambazo Harmonize sasa hivi anaflow nazo ni pigo za Burna Boy. Lakini vile vile amesha achana na lugha yake ya Kiswahili. Sasa hivi nyimbo zake nyingi utasikia anaimba Kiingereza, au sio? Ndio maana hata ukiangalia kwenye albamu yake asilimia 80 nyimbo ambazo ziko mle kaimba Kiingereza. Na yeye mwenyewe anasema kwamba hiyo album ni Afro East, maana yake anataka East Africa yote, Afrika yote wasikie hiyo nini ambacho kimeimbwa, au sio? Kwa sometimes pia ni kukopi na kupesti kwa sababu lugha yetu ni Kiswahili, ndio maana muziki wetu unaitwa Bongo Flava, kwa maana yake tuimbe kutokana na lugha yetu, au sio? Sasa huyu hapa Diamond anasema kwamba hao watu wa namna hiyo mwisho wa siku waga wanaishia kukosa, na kwa sababu wanakopi na kupesti kila kitu. Anasema kwamba heri ya kuzaliwa Don Mendez, Sallam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava, au sio? Ya, anasema kwamba yeye hatoweza kubadilisha lugha katika mziki wake. Na unakumbuka hata kipindi kile ambapo Diamond anaanza mziki aliweza kusema kwamba yeye bwana Kiingereza atakuwa anaimba kidogo sana, lakini mara nyingi atakuwa anaimba Kiswahili, na ndio maana hadi sasa hivi ukiangalia nyimbo nyingi za Diamond ambazo ni zake, kashirikishwa za nani, yani waga anaimba Kiswahili, au sio? So anadai kwamba mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ijue nini maana ya Bongo Flava. Anasema kwamba Legend Don Mendez akamtagi pale. Sasa naona comment hapa za watu ni nyingi sana, alafu nyingi design kama zinamwambia kwamba hilo dongo mbona kama linaenda kwa mtu mzima Harmonize, au sio? Tukisema Alikiba tutakuwa tunakosea kwa sababu Alikiba yeye Anafanya mziki wake, hakopi na kupesti kutoka kwa mtu, hajawahi kukopi video, hajawahi kukopi audio, hajawahi kukopi kichochote kile. So sometime Alikiba anajiondoa katika ili sakata la kukopi na kupesti, au sio? Ijapokuwa hata Diamond mwenyewe waga anashutumiwa sana na hizo kesi za kukopi na kupesti. Unakumbuka kipindi kile ambapo anatoa ngoma ya Jeje, watu wengi waliweza kuifananisha na ngoma ya Wizkid Joro, au sio? Ya, kwenye ngoma pia ya Gere ambayo ametoa na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch, moja kati ya mabinti kutoka Brazil aliweza kusema kwamba yeye bwana wamemuibia nini location hivi fulani, yani kuna style fulani hivi ya kwenye ile video wameiba kutoka kwa mwanadada ambaye anapatikana huko nchini Brazil ambaye anaitwa Iza. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba hata yeye pia waga anashutumiwa sana na vitu vya kukopi na kupesti na nini na vitu kama vile, lakini hadi sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Diamond katuma ujumbe uende moja kwa moja kwa Harmonize kwamba mtu yeyote ambaye anafanya kwa kukopi na kupesti basi waga anaishia kukosa, yani mwisho wa siku waga anapotea kabisa. Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana. Nimejaribu kupita pia kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku nikakuta kaposti tena hiyo habari ya kwamba Diamond katuma kijembe kwenda kwa Harmonize, alafu kaandika kwamba ila Diamond bana, si tunakukubali, unajua ila hivyo vijembe mwe, kwani ni nani huyu ambaye anaiga kila kitu jamani? Hebu tuambizane hapa, waambia wenzangu kwamba anaomba tumjue kwamba ni nani ambaye anaiga kila kitu, kwa sababu Diamond anasema kwamba yeyote ambaye anafanya mziki kwa kuiga kila kitu kutoka kwa msanii mwingine, mwisho wa siku waga anaishaga kupotea, au sio? Sasa naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Ya kwanza hapa inasema kwamba kwani humjui ni Harmonize mwenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba kumbe tembo anamuuma roho, yani pia Ibra inamletea haya yote, kwamba imeleta haya yote kwamba kumbe huyu tembo anamuuma roho, kwamba Diamond design kama anateswa na Harmonize. Anasema kwamba pia Ibra ndo imeleta hayo yote, kwamba mambo ya kukopi na kupesti na nini na vitu kama vile. Lakini yote na yote ni moja kati ya kitu ambacho leo kimeweza kufanyika, Diamond kumtakia heri ya kuzaliwa Sallam SK kwa kusema kwamba wewe bwana, inabidi tusongeshe mziki mbele mpaka dunia nzima iongee Kiswahili, au sio? Ya, na kweli hadi sasa hivi tunaona kabisa kwamba maendeleo ya Kiswahili yanafika mbali zaidi, yanafika mbali mno. Ukizungumza Kiswahili hapa East Africa kila sehemu wanajua Kiswahili, au sio? Vile vile ukitoka hata nje ya Afrika sehemu nyingine nyingine tu zimeanza kuzungumza Kiswahili, na maybe Diamond kachangia kwa namna moja au nyingine kupitia sanaa kusambaza Kiswahili duniani. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.